Patrick Mission High School iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka huu na inayosisitiza maadili na uzalendo wa nchi yetu, sasa inawaletea.
Watakuwa wanataka kujiunga kidato cha tano, tumeona kwanza waanze maandalizi mapema, watasoma kitu inaitwa pre-form 5. Watoto hao wote kidato cha tano ambao watakuja watapata fursa mbili. Fursa ya kwanza kidato cha tano wa mwaka huu tutaanza mapema, tunaanza mwezi wa pili ambapo watoto watapata fursa ya kusoma na masomo ya kompyuta.
Wakati wananchi wakishiriki hizo shughuli za maendeleo, viongozi nao wanashirikiana pamoja nao. Tushukuru hapa Patrick Mission tulienda nao, nadhani ni jambo ambalo ni zuri kwa kweli, na kama viongozi wote tungeweza kufanya hivyo, mimi nadhani tungepiga hatua.
Tunaongea kwa maana ya vitendo. Ukiangalia Patrick Mission kuanzia mwaka jana imekuwa sambamba katika kuhakikisha watoto wa maskini wanasoma na viongozi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalipata shuleni kwetu linakuwa ni keki ya taifa kwa wote.
Usikose kufuatilia kipindi hiki maalum Jumanne saa 4 kamili usiku hapa ITV.
Ziko kaya ambazo zinaitwa kaya maskini. Wanaamka hawana uhakika watakula nini siku hiyo. Awamu ya tatu hiyo. Wanaamka mtoto anakataa kwenda shule kwa sababu hana sare. Mmeona watoto pale wanapendeza kwa sababu wamefanana jinsi walivyovaa. Ukimleta mwanao akawa hana sare, akaenda kuchanganyika na wale, atasoma kwa raha? Tukasema wako wazazi ambao wanashindwa kumshonea sare mtoto wao. Tukagundua kuna kaya zingine baba amefariki, mama amefariki, bibi kaachiwa watoto watano, hana nguvu. Tumekwenda kushuhudia bibi moja kule Tabora, kaachiwa watoto watano, hawana baba wala mama, na yule bibi hana mume. Ndio maana TASAF awamu ya tatu tukasema sasa tushughulike na kaya maskini, ili angalau wawe na uhakika wa mlo. Kama wana watoto wanasoma na wao wawe na uhakika wa mlo. Kama kuna watoto wanasoma wawe na uhakika wa kupata sare, wawe na uhakika wa kwenda shule. Ndio TASAF awamu ya tatu. Na ninyi bahati nzuri, utaratibu ule wa TASAF sio wewe unaomba kwamba naomba mniandikishe kwenye TASAF. Wenzako wanaokaa na wewe kwenye mtaa ule ndio wanakaa kwenye vikao wanasema, jamani, sisi wote taabani, lakini fulani zaidi. Mkaorodheshwa. Ameeleza mama hapa, amestukia anaitwa tu, unaitwa kule na TASAF, akapewa msaada. Kwa hiyo awamu hii ya tatu lengo kusaidia kaya maskini. Na ninyi mmesikia hapa, wale watoto ambao walikuwa hawaendi shule sasa wanaenda kwa sababu wana uhakika na uji, wana uhakika na sare. Yule mtoto kama hana sare shule hawezi kwenda. Wenzake wamevaa raba anakwenda pekupeku, wenzake wamevaa uniform, yeye hana uniform. Hata raha ile kusoma, ule mdadi wa kuingia darasani asome, anakuwa hana raha. Ndio maana tukaanzisha huu utaratibu wa kaya maskini. Umeleta mafanikio makubwa. Wanafunzi ambao walikuwa hawaendi shule wanaenda, mahudhurio yameongezeka. Walimu wanatuambia hata ufaulu wa watoto wale umeongezeka, kwa sababu mtoto kama ana afya nzuri, mtoto kama kila siku asubuhi ana uji, atasoma kwa raha, atafaulu. Hakuna mtoto anaweza kukaa darasani anamsikiliza mwalimu wakati tumboni hamna kitu. Mwalimu hapa ametusomea kule ndani taarifa kwamba wale na watoto wenyewe mmewasikia, maana waliposimama hapa wala huwezi kuwaamini kama wametokana na kaya maskini. Ukiwaangalia wale waliokuja hapa na hao wengine kuna tofauti, wanafanana. Kwa sababu gani? Wamesaidiwa na TASAF. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kushuhudia mafanikio ya TASAF. Lakini leo kabla sijaja hapa, Nimesikiliza utekelezaji wa TASAF kimkoa, nimesikiliza utekelezaji wa TASAF ndani ya jiji lenu la Mbeya. Kimkoa wako watu walicheza mchezo mbaya, na mchezo mbaya ule kwenye TASAF huwezi kucheza bila kushirikiana na viongozi wa mitaa na waendeshaji wa TASAF. Waliandikishwa watu hawana sifa, hawana sifa ya kuitwa kaya maskini. Baadaye tukafanya uhakiki, tukabaini kwamba wapo wengine ama waliandikishwa kwa makosa ama waliandikishwa kwa ujanja ujanja. Wameambiwa warudishe pesa za watu. Na mimi kwa sababu ndo waziri wa TASAF ninaagiza tena, na huko waliko wasikie, warudishe fedha za wenyewe ambazo walichukua kiujanja ujanja ama walipewa kimakosa. Unajua ndugu zetu tunajua sana Kiswahili, tunajua kuficha uchafu. Ndio maana tunasema kama walipewa kimakosa. Lakini sifikiri kama kuna mtu mpaka anajiorodhesha, mpaka malipo yanafanyika bado kimakosa. Wale walifanya kwa makusudi. Hata yule aliyekuwa analipwa alikuwa anajijua kabisa kwamba mimi sistahili. Iko mikoa mingine unakuta kiongozi mwenyekiti wa mtaa kaenda kaorodhesha watoto wake wawili watatu, wote wana afya nzuri, wana nyumba, wana mashamba. Wameambiwa rudisheni fedha za watu na wamerudisha. Kwa hiyo mimi rai yangu, wale watu ambao hawajarudisha fedha ambao mmeambiwa mrudishe, rudisheni fedha za watu. Mmesikia hapa kina mama kwanza wanaomba msaada kwamba kile wanachokipata hakitoshi, vikundi vitatu. Lakini pia nataka niwaambieni Watanzania wenzangu, TASAF awamu ya tatu hii, wale walengwa tumewafikia 70%. 30% ya walengwa wenye matatizo kama hawa kina mama waliokuja hapa bado hatujawafikia. Hatujawafikia kwa sababu ya nini? Fedha hazijatosha. Ndio maana mimi nasikitika sana, kwa sababu ukipata mtu ambaye hastahili kupewa akilipwa, maana yake ni kwamba amelipwa fedha ambazo tungeweza kuongeza idadi ya walengwa wengine wakalipwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Mbeya, mrudishe fedha wale ambao mlisajiliwa kimakosa, mrudishe fedha za watu. Fedha hizi za mradi wa TASAF tumezipataje? Tumekopa kutoka Benki ya Dunia. Ninyi mnapewa leo kama msaada, lakini zitalipwa na serikali yenu. Fedha zile zitalipwa na serikali yenu, zitalipwa na kodi yenu, zitalipwa na kahawa yenu inayouzwa nje. Ndio maana lazima muwe na uchungu nayo. Ile si kama tu zawadi, hapana. Fedha ile itarejeshwa na serikali. Naomba sana tuwe makini na watekelezaji wa TASAF mfuatilie. Mkuu wa wilaya hapa amesema ndani ya wilaya yake anataka miezi 6 ijayo hii ya mwezi Januari kila mmoja awe amesharudisha.
Kama mnavyoniona mimi nimependeza, hii ni kwa sababu ya TASAF. Pili, imesaidia hata kunipa ule moyo kukaa shuleni na kuendelea kusoma na kujua nini natakiwa nifanye nikiwa shuleni. Alafu tatu, imesaidia hata kupunguza ile adha ya kugombana na wazazi nyumbani. Umetoka shuleni ile muda saa 12 unafika chakula hamna. Kwa hiyo unaweza kugombana na wazazi, mama chakula au, kwa hiyo inaweza kutokea ugomvi, lakini kwa sasa nikirudi na uhakika wa kula. Kitu kingine ukiachana na mimi, kwa wote ambao tunanufaika imetusaidia sana. Kwa hiyo mgeni rasmi kwa hili tunashukuru sana.
Na tumependa uwepo wako na tumetambua kwamba unatuthamini na sisi tunakupenda. Kitu kingine, usichoke kuja kututembelea, usichoke kuja kutuona, kwa sababu sisi ni binadamu. Leo tuko hivi, kesho tena tukiali nyingine. Kwa hiyo ukaja kutuona, inawezekana ukajua mengi zaidi kuliko hata ambayo leo umetuona kupitia mfuko wako wa TASAF.
Kuna watu ambao wamepata shida. Ninashukuru kwa niaba ya watu wa Mabatini kwa sababu tangu tulivyoanza walituambia kwa ajili ya kusomesha watoto, pia hata chakula cha ndani ya nyumba. Ni kweli Mungu ameshatubadilisha kwa ajili ya watu wote, na tunamshukuru Mungu. Mwaka 2016 tulianzisha kikundi cha kuwekeana shilingi 2,000 kwa sababu tulishajua kwamba huu mpango utaishi, lakini faida yake itakuwa ni yapi? Kwa hiyo tulikuwa tumeanzisha kuweka shilingi 2,000. Mwezi wa 5 tukaenda kujisajili kikundi chetu kwa shilingi 90, tukaweka benki 200,000 Equity. Kwa hiyo tumefungua akaunti ya benki. Sasa hivi tuna 780,000. Kazi zetu za mikono ambayo iko pale Mkeka ndio biashara zetu, na kina mama kwa ajili ya biashara, wengine wafugaji, wengine wakulima, kwa kazi ndogo ndogo.
Ninashukuru kwa mambo yafuatayo. Kwanza, imetujengea laboratory ambayo ni ile pale, tumeitumia kuanzia mwaka 2007 mpaka miaka hii. Kwa mimi ni mojawapo ambaye ni product ya ile laboratory, nimesoma CB, yani CB education. Ni mwalimu ambaye nimekuja kujitolea hapa kama kumbukumbu kwa ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kupitia TASAF nashukuru sana, maana wametusaidia katika ile laboratory kwamba imetoa ma professionals. Mfano mimi nikiwepo ni professional katika teaching. Kwa hiyo ambacho mimi nilikuwa ninaomba ni hiki, ninaomba baba, kwa sababu kutokana na changamoto za ajira nilikuwa ninaomba nibaki hapa hapa kama mwalimu.
Kwa sababu tunaona kwamba kumbe ile kazi tunaifanya usiku na mchana, tunapanga kusaidia kaya maskini, kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa sawa, hakuna makundi. Kumbe inawezekana. Maana ushuhuda uliotolewa hapa unatuhakikishia kwamba kazi tunaifanya sio kazi ya bure. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kama sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuleta hizi fedha kuwasaidia wananchi wake, leo tusingekuwa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunajua unaiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana, na sisi tuko pamoja. Tunasema TASAF haturudi nyuma. Ile kazi mliotupa tutaitimiza na kuendelea kuifanya kwa moyo wote na nguvu zote, na kama anavyosema kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba hapa ni kazi tu, ni kweli hapa ni kazi tu.